Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, sawa na Ramadhani 15 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kualikia kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV.
Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni kiama wauzaji simu vifaa feki. Ni baada ya kuanzishwa maabara ya mawasiliano ya kwanza EAC. Wizi mtandaoni, watumiaji watajwa kuchangia 25%. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Janabi wanne kuwania ubosi WHO Africa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Slaa atoa miezi miwili minara 758 kukamilika, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Barbados kushirikiana utalii maji nishati, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wasira atakayetoa rushwa CCM atakufa kwa presha, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili limeandika mradi wa kiwanda TSN kukamilika Julai 2025, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA wa pili kulia akikabidhi zawadi kwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, elimu, utamaduni na michezo Husna Sekiboko baada ya kutembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa kiwanda cha uchapishaji cha kampuni ya magazeti ya serikali TSN Dar es Salaam hapo jana. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenyewe katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni wasomi na VETA mjadala mkali wagolezwa na dhana potofu ya kuwa ufundi stadi ni kwa wenye kiwango kidogo cha elimu. Wasomi waitetea wakitaja kama suluhisho la ukosefu wa ajira nchini. VETA yathibitisha wapo waliodahiliwa kutoka vyuo vikuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Richard Mabala ndugu yake imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ikisema lazima kujifunza kufanya vitu kwa vitendo, watu wawe huru kufuata vipaji vyao. Hakuna ubaya wa mtu kusoma VETA wenye degree. VETA ndio lingekuwa chaguo la kwanza, ila walichagua chuo kikuu haraka kwa sababu kuna ufadhili wa serikali. Gazeti hili limeandika mabaki yaliyochomwa na mumewe kwa mkaa yazikwa, habari katika ukurasa wa 3. Umuhimu wa baba kufuatilia nyendo za bintie, habari katika ukurasa wa 15. Katika jamii nyingi, familia ni nguzo muhimu ya malezi ya mtoto na ndio msingi wake. Baba kama kiongozi katika familia analo jukumu la kipekee la kuhakikisha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ripoti mauzo ya mkaa ya paa, sababu za tajwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, wananchi wapigwa kitoweo, nafaka kupitia mizani bila kujua, gesi nayo balaa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kiama cha tangazwa kwa uuzaji simu feki, habari katika ukurasa wa pili. Aeleza ajali ya bodaboda ilivyogharimu kuuzwa nyumba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makala simulizi maisha magumu aliyopitia mama wa mtoto mwenye ulemavu, amshukuru DC wadau kumjengea nyumba Kasongwa, aeleza aliyoyakuta. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti limeandika wadau wataja kinachombeba Profesa Janabi WHO Afrika, habari katika ukurasa wa pili. Sera mpya mwarobaini migogoro ya ardhi sasa kuzinduliwa, habari katika ukurasa wa 3. Kona ya afya, kifafa cha mimba na madhara yake, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Fadlu Dodoma ilitakiwa kufungwa 10, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ataka vijana wajengewe misingi ya maadili, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hemedi hawahimiza wawekezaji wazalendo watumie fursa, habari katika ukurasa wa 3. BOT kuwapatia huduma za kibenki diaspora, habari katika ukurasa wa 3. Afrika Kusini yasikitishwa na Marekani kumfukuza balozi wake, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Wageni 82,750 waingia Zanzibar mwezi uliopita, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akimkabidhi hundi ya dola 5,000 mshindi wa kwanza wa mashindano ya Quran Tajwid Ahmad Khair kutoka nchini Indonesia. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tunatazame sasa gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele Jumapili leo lenyewe limeandika Wasira CCM, ukihonga upate uongozi utakufa kwa presha. Ni baada ya chama kuamua kuongeza idadi ya wapiga kura. Asema mfumo wa zamani ulikuwa rahisi kununua ujumbe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Nchimbi awasilisha michango milioni 50 kusaidia wenye tatizo mguu kifundo. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko ainadi ajenda ya nishati safi Barbados. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Afya, faida 5 za kiafya kufunga Ramadhani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Malezi, namna ya kumlinda mtoto na mitandao. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika SMZ kutekeleza miradi ya kimkakati kisiwani Pemba. Habari katika ukurasa wa 15. CCM tayari kwa uchaguzi mkuu 2025. Maganya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika vita ya MVP, namba za mastaa kibao za tisha, safu hizi noma. Habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika orodha ya MVP 2024 Aziz Ki Yanga, 2023 Fiston Mayele Yanga, 2022 Yannick Bangala Yanga, 2021 John Bocco Simba, 2020 Clatous Chama Simba, 2019 Meddie Kagere Simba, 2018 John Bocco Simba. Gazeti hili pia limeandika rekodi mpaka 2010. Misimu mitatu mfululizo tuzo MVP imechukuliwa na nyota wa Yanga kama ilivyo ubingwa wa ligi kuu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Gazeti hili limeandika usiguse remote, London Derby, rekodi zao tangu Novemba 9 mwaka 1907 ni Arsenal na Chelsea. Mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Emirates leo Jumapili. Rekodi zake zimeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 20 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mechi zote za leo Jumapili ni Newcastle dhidi ya Liverpool, mchezo utapigwa saa 1 na dakika 30 usiku, ni EFL finali. Gazeti limeandika rekodi zao tangu mwaka 1893. Fulham na Tottenham ni saa 4:30 usiku. Leicester City na Manchester United ni saa 4 kamili usiku. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Serie A leo Jumapili ni Atalanta na Inter, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika Fadlu hesabu zake Almasri. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ameonyesha kuridhishwa kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wake kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, akisisitiza ni salamu kwa wapinzani wao wa kombe la shirikisho barani Afrika Al-Masry. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wabunge waridhika ukarabati wa Uhuru, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serengeti Girls ya kwama Zambia, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia kwenye kitenge siku ya kimataifa ya wanawake, sababu za tajwa, habari katika ukurasa wa 21. Arajiga kuchezesha Pyramid dhidi ya FC FAR, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Tulitazama gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika Fadlu Dodoma Jiji ilitakiwa kufungwa 10, asema wachezaji wake walikuwa bora. Kibu Dennis azungumzia mabao yake, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika kocha Yanga apagawa na Ikangalombo, habari katika ukurasa wa 23. Isak afunguka hatima yake Newcastle United, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga Jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na gazeti Nipashe linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.